Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hili. Nataka mjue hili. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao wa Tanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama. Hamtakaa salama. Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja, mkawaita wale wao na hao sisi. Dhambi ile haishii hapo. Ndio historia ilivyo, ni sheria ya historia, sio sheria ya Mwalimu Nyerere. Huwezi kufanya ubaguzi wa namna hiyo halafu dhambi ile ikuache hapo hapo. Hapana, itakuandama. Itakuandama. Namalizia hilo. Nalolisema kwa Wazanzibari, nalisema kwa Watanganyika. Zanzibar wanaweza wakajitenga. Wanaweza wakajitenga hivi kwa ujinga, kwa ulevi, kwa ujinga, hasa ujinga wa viongozi wao, wanaweza wakajitenga. Wanaweza wakajitenga hivi. Na Watanganyika wakabaki wameduaa tu. Lo, Wazanzibari hawa wanafanyaje? Wanatuache wenzetu hawa, wanatuache jamani. Wanakwenda zao wenzetu. Wakaacha Watanganyika wameduaa hivi. Watanganyika walioachwa wameduaa kwa kitendo cha Wazanzibari kuwakimbia, watabaki wamoja, hawatafaraganyika. Narudia, Wazanzibari wanaweza wakatoka wakajitenga wenyewe tu. Kwa sasa wengine wana bendera, sisi hatuna bendera, kwa nini? Wengine wana wimbo wa taifa, sisi hatuna wimbo wa taifa, kwa nini? Basi si wote wanaosema hivyo, ni viongozi wanaosema. Basi alafu wakajitenga, wakaacha Watanganyika wameduaa. Hivi wenzetu kweli wanatuacha? Wakiwaacha Watanganyika walio katika hali hiyo, Watanganyika wanaowashangaa Wazanzibari katika kuwaacha Watanganyika hawa watakuwa salama, watakuwa salama. Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika, wao Wazanzibari, wakautukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari, hawabaki salama. Hapatakuwa na Tanganyika. Wakisha kujitenga tu Wazanzibari wale, wakisha kujitenga tu Wazanzibari wako kando hivi, mmewafukuza, mmejidai wakubwa nyinyi. Hawa nani hawa? Wao wana rais, sisi hatuna rais, kwa nini? Watimue. Mkawatimua, mkapata Yeltsin wenu hapa akawatimua. Hambaki, hambaki. Kwani mtasemaje? Mtakuwa mmeshasema sababu ya kuwafanya wale ni wao na nyinyi ni nyinyi, wao vipi? Wazanzibar. Halafu mbaki nyinyi. Maana wako Watakaosema Wazanzibari tu, Wazanzibari, kana kwamba kuna kabila Wazanzibari, mmewabagua. Mtaanza nyumba za Wapemba, mtazingilia pale sasa, viko vijumba jumba vya Wapemba huko, viko vijumba vya Wapemba huko. Waliwahi kukimbia, baadhi yao walikimbia wakati ule zamani. Vijumba vya kwanza hivyo vitapitiwa Wapemba, Wapemba, mtamaliza vya Wapemba. Halafu mtakuta nyinyi mliokuwa mnajiita sisi sisi Watanganyika, mtakapoanza kuchoma nyumba za Wapemba, mnazichoma moto zile, mtakuta sisi hawa wote si wamoja. Mbona za Wapemba tunachoma, za Wachaga hatuchomi kwa nini? Wale Wachaga si wazawa bwana, hapa kuna wazawa hapa. Sasa mnachoma za Wachaga tu mnaacha. Mtakuta hakuna watu wanaitwa Watanganyika. Mtakuta mlijidanganya tu, mnadhani kuna watu wanaitwa Watanganyika. Hakuna. Kuna Wagogo, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wazanaki, kuna Wakuria, kuna Wamwera. Wengi sana, siwezi kuwataja wote. Mtakuta hakuna kitu kizima hivi kinaitwa sisi Watanganyika hata kidogo. Na madhali mmefanya dhambi ya kusema wao Wazanzibari si wenzetu, dhambi ile ile itawatafuna nyinyi. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu anisamehe, mnastahili iwatafune. Hawezi kutenda dhambi kubwa namna ile bila adhabu. Na adhabu zingine zimo mle mle ndani ya kitendo, hazisubiri. Ya kwanza. Kwa hiyo ya kwanza ninachosema basi, tunao ufa wa muungano. Ufa wa kwanza kabisa, mkubwa kabisa, ufa wa msingi. Tunataka rais Mtanzania. Rais tunayemtaka ni Mtanzania. Hatuwezi kupata rais Mtanzania asitoke ama Zanzibar ama Tanganyika. Atatoka ama Zanzibar ama Tanganyika. Lakini hatumchagui kwa sababu ya Uzanzibar wake, na hatumchagui kwa sababu ya Utanganyika wake, na akiweka mbele Uzanzibar wake, akaweka mbele Utanganyika wake, tunajua huyu hatufai. Ya kwanza, hiyo ndiyo sifa mama, kwa sababu tunayemtaka ni rais wa Tanzania. Mimi niko hapa kuzungumza habari ya rais wa Tanzania. Mimi nilikuwa wa kwanza, tunaye wa pili, namsemea wa tatu. Tunataka rais wa Tanzania. Hiyo ndiyo sifa yake ya kwanza, ndiyo sifa mama. Hana hiyo, hatumtaki. Hata angekuwa na sifa nyingine za namna gani, atavunja nchi yetu, hatufai. Ya kwanza. Ya pili inafuatana kidogo na hiyo, inafanana kidogo na hiyo. Rais wa nchi yetu anachaguliwa kutokana na katiba ya Tanzania. Na kisha kuchaguliwa anaapishwa. Kama ni Mkristu kwa Biblia, kama ni Muislamu kwa Qur'ani. Hatujachagua mtu asiyeamini Mungu, lakini tukimchagua tutatafuta utaratibu wa kumwapisha. Ataapa, hata asiyekuwa muumini tutamwapisha kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania.
Asipoilinda tunamjua ni msaliti, tutamwapisha, ataapa lazima kabisa, hata kama hasimuumini. Na kwa katiba yetu sisi si lazima mtu awe mwamini Mungu kuwa rais, hata kidogo, hata kidogo. Lakini tutamwapisha, umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaapa kuilinda, ataapa kwa huyo Mungu wake au kwa akili yake anayojua, lakini atatuapia, ndio ataapa kusudi tuweze kumshtaki, kusudi tuweze kumshtaki kama akikeuka. Sasa hapa katikati kumetokea na kupuuza puuza katiba, ufa wetu wa pili. Hatuwezi kuendelea kupuuza katiba. Katiba ndiyo sheria ya msingi. Sheria nyingine zote zinatokana na katiba, haiwezi kupuuzwa. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kupuuza katiba ya nchi yetu, au kuwa na rais anaionea haya kuitetea katiba, naye amechaguliwa kwa mujibu ya katiba hiyo, ameapa kuilinda katiba hiyo, alafu anaona haya kuitetea katiba hiyo. Mtu ambaye hawezi kuitetea katiba ya nchi yetu, hawezi kuilinda, hawezi kuisimamia baada ya kiapo, hatufai. Hatufai. Hafai. Aende akaendeshe shamba lake huko. Hawezi kuwa katika rais wa nchi yetu. Tunamchagua kwa mujibu wa katiba, tunamwapisha kwa katiba, ailinde, aitetee kwa moyo thabiti kabisa, bila woga. Hawezi, hatumtaki. Hatumtaki kuwa kiongozi wetu. Anaweza kuwa rafiki yetu sana, anaweza kuwa kabla hajafika kwenye vikao vyetu hatuanzi kunywa chai au brandy au whisky, lakini hiyo shauri nyingine. Lakini kwa urais wa nchi hatufai. Tumeona ufa huo wa kutojali katiba ya nchi. Ufa watatu unafanana kabisa kabisa na huo. Nchi zote duniani zinaongozwa na watu. Mimi niliwahi kupata heshima ya kuiongoza nchi. Sasa leo Rais Mwinyi anaiongoza. Hivi sasa hivi tunazungumza kuona nani, baadaye tutazungumza nani anafaa kusaidia kuongoza. Nchi zinaongozwa na watu, kumbe tunaongozwa na nani? Hatuna malaika, hatuna nani, ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Nchi hizi tuziongoze wenyewe sisi hawa hawa. Lakini haziongozwi kutokana na akili za mtu tu. Zinaongozwa kutokana na katiba na sheria. Sheria. Ni kweli nchi zinaongozwa na watu, lakini hao watu wanaongozwa na sheria. Watu ni muhimu kabisa, lazima kuwa na viongozi imara. Ndio maana tunazungumza, ndio maana niko hapa nazungumza habari ya kupata viongozi imara, lakini wanaongozwa na sheria. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe tu, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Huko kucheka kunaonyesha kwamba umuhimu wa sheria mmeelewa. Hamuwezi kutawaliwa hata hamjui, bala hamjui mkewe kesho atamwambia nini.
Rais anayejua kwamba muungano wetu umetikiswa na hiyo inamkera, anakerwa na kwamba tukimpata kazi yake moja atasimamia hiyo. Tunataka rais wetu anajua kuna mchezo tumechezea chezea katiba kidogo, na hiyo inamkera. Akipata nafasi, akipewa nafasi na wananchi wenzake, atalisimamia hili la kucheza kucheza cheza na katiba. Tumeona utaratibu, sheria za nchi watu wanajaribu kuendesha nchi bila kujali sheria za nchi, kuendesha tu mambo bila kujali sheria. Tunataka mtu wa kuwa kiongozi wetu ambaye hiyo inamkera. Huwezi kuendesha nchi bila utaratibu wa sheria. Watu hawatajua kesho kutatokea nini, na watu wanataka wajue. Wanakaa katika majumba yao, wanajua wanatawaliwa na sheria, kwa hiyo hawana wasiwasi. Zamani tulikuwa tuna kitu kinaitwa miko ya uongozi. Nyingine ziko zilikuwa wakati wa tano, ziko zinaitwa kanuni tu za tano. Na kanuni moja ya tano ambayo baadaye tukairisi katika CCM au tukarithisha CCM inasema rushwa ni adui wa haki. Sitatoa wala sitapokea rushwa. Msije mkadhani kwamba wakati wa awamu ya kwanza palikuwa hapana rushwa. Ilikuwa, lakini tulikuwa wakali, tulikuwa wakali sana siku za mwanzo kabisa kabisa, kwa sababu tulitaka watu wajue, tulitaka watu wajue kwamba tutakuwa wakali sana na wala rushwa ndani ya serikali au na watoa rushwa. Mwanzo kabisa wa kujitawala tulitaka kila mtu ajue. Tukapitisha sheria kwamba mtu akila rushwa, kiongozi wetu unakula rushwa, aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manziga Nyanza, wote wote watapata msukosuko. Hatukuwa tunatania. Kwa hiyo tukatengeneza sheria kwamba ili tuwafundishe watu hawa kwamba jambo hili hatulipendi. Akisha kuthibitika mahakamani kwamba kala rushwa, akisha kuthibitika mahakamani kwamba katoa rushwa, hatukumwachia hakimu uamuzi wa adhabu. Tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka akamuonyeshe mkewe. Wengine wadogo hamjui nyinyi, wengine hamjui. Basi tukapata habari waziri wetu wa sheria amehongwa. Hatukuwa na utani hata kidogo. Tukapata habari kwamba waziri wetu wa sheria amehongwa. Tukampata aliyemhonga akakiri.
Kwamba amemhonga, akaingia ndani, akapata vile viboko vyake. Lakini ndio siku zetu za mwanzo zile tunataka kuwaonyesha hawa wakubwa kwamba no nonsense hapa. Lakini tuna mahakimu wetu wakati ule Waingereza, unajua mahakimu hawaipendi sheria ile. Hawaipendi sheria ile hata kidogo. Kwanza inawalazimisha adhabu. Hawaipendi sheria inayowatamkia adhabu kwamba wao hawana hiari. Akishasema huyu amekosa basi hakuna tena kusema sema tumpe adhabu gani. Imetamkwa ndani ya sheria. Hawapendi kabisa sheria hiyo kwa sababu hiyo ya kuwalazimisha adhabu. Pili, hawapendi mtu kutandikwa. Hata mimi nilikuwa sipendi. Lakini nilikuwa zaidi, nilikuwa sipendi rushwa, nilikuwa nachukia zaidi kuliko kumtandika mtu. Rushwa ni adui wa haki. Mkishakuwa mna rushwa, watu masikini hawana kitu. Serikali lazima itishe wala rushwa. Kwa hiyo mimi sipendi kutandika mtu, lakini rushwa nachukia zaidi. Kwa hiyo tukabadilisha sheria. Majaji hao Waingereza hawapendi. Nasema kwanza hawapendi, tumewekea adhabu ambayo wao hawana hiari nayo. Pili ni kutandika, na hawapendi kutandika. Tatu, wanamheshimu sana mheshimiwa yule aliyehongwa. Ndio. Basi wakatafuta tafuta njia wakamwachia, pamoja na kwamba wamemfunga aliyemhonga huyu, wakatafuta njia wakamwachia, kwa sababu sheria na haki ni vitu viwili mbalimbali. Unasikia? Haki. Na utoa mfano huo kuambieni tulikuwa very serious. Tulikuwa very serious. Safari moja Mgiriki mmoja alipita pita humu, anajitapatapa humu, anasema mimi Tanzania, serikali yote ya Tanzania iko mfukoni mwangu. Sasa mshenzi sana. Serikali yote ya Tanzania iko, ana mfuko mpana kiasi gani? Sasa mniwe radhi, ingawa anasema lazima kuendesha nchi kwa mujibu wa sheria. Kana huyu mshenzi anasema hivi. Nikajua anahonga watu. Hawezi kusema hivyo bila kwamba anahonga watu. Lakini vigumu sana kumpata. Kwa lakini hata hivyo nitamfundisha. Nikamtia ndani. Nikamtia ndani. Nikatiwa msukosuko hapa, nikatiwa msukosuko hapa, mwalimu mwachie. Nikamwambia simwachii, hana adabu. Mzee Kenyatta akaniletea ujumbe, bwana huyu mtu tunamfahamu, mwachie. Nikamwambia simwachii hata kidogo. Simwachii. Siwezi kumwachia, hana adabu. Anasema serikali yangu yote iko mfukoni mwake. Simwachii hata kidogo. Nikamwambia huyo aliye mama aliyetuma na Kenyatta, akamwambia nenda mwambie mzee, namheshimu sana lakini huyu hatoki. Siku moja niko Msasani pale, nikaambiwa anakuja, kuna ujumbe, anakuja baba askofu kuja kukuona. Basi anatoka wapi? Anatoka Kenya. Akaja baba askofu wa Greek Orthodox Church. Unajua akaja Msasani kwangu pale. Kaambia bwana na ujumbe wako. Kaambia njoo tuende katika chumba. Pale Msasani ni kachumba kangu kadogo pale. Kaambia njoo tuende katika chumba kangu. Nikamchukua tukaenda katika kachumba kangu kale, akanipa barua. Naisoma barua inatoka kwa Askofu Makarios. Sasa mwalimu, tafadhali umwachie huyo. Umwachie huyo mtu. Basi nikamwambia baba askofu, tazama baba askofu, huyu mtu mshenzi, nadhani hata nyinyi mnajua kwamba ni mshenzi. Sasa wamenifuata watu wengi, Kaka yangu alikuwa na marafiki zake Magiriki, wakanifuata hapa Christmas, wakajazana tele hapa. Nikaambia kaka yangu acha hiyo bwana, au hawa mimi sikubali. Nikamwambia wamenifuata watu wengi, nataka nimwachie, nimekataa. Pamoja na mkewe kaja kwangu. Nikamwambia siwezi kumwachia, mmeo mtu wa ovyo. Sasa baba wewe umekuja baba askofu. Barua yenyewe ya baba Askofu Makarios. Sasa siwezi kukupeleka mikono mitupu. Mpelekee habari baba Askofu Makarios, mwambie hivi. Mwalimu yuko tayari kumwachia, lakini mumhamishe East Africa, arudi Cyprus, akae asionekane tena East Africa. Nikaletewa assurance ile na baba askofu, nikamheshimu, nikamwachia. Sijui kama aliwahi kurudi, lakini sikupata kumsikia tena. Nawaambieni hadithi hiyo kwamba hatukuwa na utani utani juu ya mambo ya rushwa, hatukuwa na utani na mtu. Rushwa ni jambo hatari kabisa. Huwezi kununua haki. Haki hainunuliwi. Thamani yake shilingi ngapi haki? Lakini sasa tumetikiswa ufa mmoja mkubwa. Rushwa ya Tanzania siku hizi haina aibu. Tanzania natembea tembea nje. Natembea, kuna watu wanaheshimu heshimu kidogo huko nje. Natembea tembea huko. Kuna watu wanaheshimu heshimu kwa sababu tulijenga kanisa hapa kana heshima heshima hivi. Sasa kananuka. Kananuka. Nazungumza habari ya kutokusanya kodi. Kutokusanya kodi, wala msifikiri hii kutokusanya kodi ni sifa moja ya viserikali corrupt popote pale. Popote. Wala usifikiri ni Tanzania peke yake au Kenya peke yake, hata Italy pale. Italy serikali hii iliyotoka hizi, wana mzigo wa madeni. Hawatozi kodi. Serikali corrupt popote haitozi kodi. Serikali corrupt inatumwa na wenye mali, inawafanyia kazi wenye mali. Serikali corrupt inawezaje? Imwambieje mwenye mali? Imwambie utalipa, usipolipa utakiona. Atacheka tu huyu. Ataambia unaniambia hivyo wewe? Kesho siji basi. Serikali corrupt haikusanyi kodi. Itabaki kufukuzana fukuzana na vijitu vidogo vidogo mabarabarani hivi basi. Hii ni jambo, ni sheria kama ile ya kwanza niliyowaambieni. Mkianza ubaguzi mtaendelea moja kwa moja. Hamna mahala kusema simama hapa. Mkishakuwa corrupt mtaabudu wenye mali. Mimi ni Mkristo, sijui Qur'ani inasema nini. Lakini msahafu wa Kikristo, Injili ambayo na Waislamu wanaikubali, Nabii Isa maneno yake mwenyewe, huwezi kutumikia mabwana wawili, moja fedha, nyingine Mungu. Haiwezekani. Utachagua katika wawili hao. Anasema ukipewa wawili hao, usitamani wote, Mungu na fedha. Acha Waswahili na fedha, Mungu na fedha. Anasema Nabii Isa mwenyewe, Bwana Yesu, huwezi kuchagua vyote hivi, huwezi kuvitumikia vyote, utaki. Aliendewa na kijana mmoja, akamwambia, bwana mkubwa, ili niende peponi nifanyeje? Bwana Yesu akamwambia za kufanya. Si sheria ziko kadhaa kadhaa kadhaa, 1 2 3 4 5 6. Si nazijua? Akasema nazijua, hizi nazitii tangu ujana wangu. Hizo zote mimi nafanya kama tangu ujana wangu, naziheshimu hizo. Akamwambia vema, Kama hivyo ndivyo sasa, nenda kauze mali yako yote alafu uje unifuate. Oh, no, no. Kijana yule katoka pale amesononeka kweli kweli. Yesu baada ya kijana yule kutoka, kwa kijana yule alikuwa tajiri. Baada ya kijana yule kutoka, Yesu ndipo alipolitamka hilo. Anaambia wafuasi wake wale, tajiri kwenda peponi ni vigumu zaidi kuliko ngamia kupita katika tundu la sindano. Wakamwambia wale wafuasi wake, marofa, sijui kwa nini wanamuuliza marofa, walikuwa marofa watupu. Wanamwambia bwana mkubwa, kama hivyo ndivyo nani atafika peponi? Bwana mkubwa kuwapa assurance akasema, lisilowezekana kwa binadamu kwa Mungu linawezekana. Yesu anawaambia hawa, tajiri kufika mbinguni atafika kwa muujiza wa Mwenyezi Mungu. Rushwa. Sasa Tanzania inanuka kwa rushwa. Rushwa mwingine tulioupata. Tunataka kiongozi anayejua hivyo, ambaye atasema rushwa kwangu ni mwiko. Mwaminifu kabisa kabisa, hawezi kugusa rushwa, na wanamjua, na watoa rushwa watamjua hivyo. Lakini hatutaki aishie hapo tu, maana haitoshi uwe wewe mwenyewe uwe mwaminifu. Mambo haya yana matatizo. Unaweza ukawa wewe mwenyewe mwaminifu kabisa, safi kabisa, lakini una pressure za ndugu zako, una pressure za jamaa zako, una pressure za marafiki zako. Kwa hiyo sio kwamba inatosha wewe uwe mwaminifu tu, lakini uwe na uwezo wa kuambia jamaa zako na rafiki zako kwa kauli ambayo wataiheshimu na wala hawatarudia tena. Ikulu ni mahali patakatifu. Unawaambia jamaa zako na marafiki zako firmly kabisa, Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kuja kupageuza kuwa pango la walanguzi. Ukisha kuambia hivyo ndugu zako na rafiki zako, na ikajulikana hivyo, mtu mwingine wala hakusogelea. Wala hakusogelea. Nafsi yake haimtumi kukusogelea. Lakini sasa kwenye uchaguzi nasikia mtu anakuja na pesa. Uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi wa pesa. Zamani katika CCM na katika TANU tunapochagua candidate wetu, kama ana mali tunamuuliza, hii mali umepata wapi? Mali ilikuwa disqualification. Mwaka huu mali itakuwa ndio number one qualification. Wamezipata wapi? Wamezipata wapi? Huo tunadhani ni ufa wa pili wa tatu ulitikisa, umeitikisa nchi, umeitikisa. Na watu wanajua, wote mnajua watu. Sasa nilitaka mambo nifa hizi sijamaliza hiyo la uaminifu. Nilianza kwa kusema tulikuwa na miko ya uongozi. Kuna miko ndani ya Azimio la Arusha, ilikuwa ni sehemu ya Azimio la Arusha. Sasa Azimio la Arusha silisemei, maana siku hizi kulisemea Azimio la Arusha bwana lazima uwe na moyo kama wa mwende wazimu hivi.
Sithubutu. Lakini Azimio la Arusha lilikuwa lina misingi mingine misafi sana. Narudia, nalisoma. Ninalo, natembea nalo kitabu, natembea na vitabu viwili, natembea na Biblia na Azimio la Arusha. Nakasoma, narudia, sijagundua pabovu. Ni azimio la misingi ya utu. Kimoja liliweka miko ya uongozi. Viongozi wetu walikutana Zanzibar, wakaona Azimio la Arusha halifai. Wala hawakutangazia kwamba tumekutana Arusha, tumeona Azimio la Arusha halifai. Walikuja kimya kimya, tukaona wanaanza kufanya mambo hayafanani na Azimio la Arusha. Sasa wenye akili tukajua ndio limekwisha hivi. Vema, wala mimi sipigi kelele sana. Nasema Azimio la Arusha kwangu muhimu, lakini muhimu zaidi Tanzania. Muhimu zaidi Tanzania. Azimio la Arusha halina maneno, lakini lilikuwa lina miko. Hakuna serikali popote duniani inaendeshwa bila miko. Hakuna. Hakuna. Marekani wana miko, Waingereza wana miko, Wajerumani wana miko, Wafaransa wana miko, Wajapani wana miko. Hakuna kusema unaweza kuendesha nchi tu hivi bila miko. Juzi juzi tu Uingereza pale kuna waziri mmoja katimuliwa, waziri mdogo hivi. Kwa nini? Kwa sababu kapita pembeni huko, amepita na mama moja wa barabarani. Uingereza anasema wewe waziri mzima unapita pita na wewe. Oh. Alimwandikia watu walipoanza kusema sema, huyu waziri alimwandikia waziri mkuu barua ya kuresign. Waziri mkuu kwa jinsi alivyokasirika wala hakumjibu. Alichagua mtu wa badala yake basi, wala hakumjibu. Wana miko ya maadili tu. Kipewa kazi ya nchi lazima ujiheshimu. Huwezi kupewa kazi ya nchi alafu unaishi kihuni huni. Kazi za uhuni, mabarabara yako tele, nenda kafanya uhuni wako kule. Kwa hiyo nchi zote zina miko. Hapa sasa hatuna. Wameacha Arusha, hawakuweka mingine. Wameacha miko ya Arusha, hawakuacha mingine. Sasa ni holela tu, ovyo tu. Ovyo kabisa. Sasa tunataka kiongozi wetu anayekerwa na hilo. Tunataka mtu ambaye hilo linamkera, na akituambia kwamba linamkera, tukimtazama usoni tuamini. Maana sio mtu atuambie linakera sana, lakini kimtazama huyu. Sasa inakwenda? No problem. Mwaka jana nilitembelea Marekani kule. Akanikaribisha kwenye chakula cha jioni Gertrude Nyerere. Akanikaribisha kwake. Kama mnavyofahamu yuko pale anafanya kazi ya kina mama kwa United Nations. Akanikaribisha kwake, akakaribisha na jamaa wengine. Yuko mama mmoja anatoka Uganda. Katika mazungumzo yule mama ananiambia, mzee, mimi niko nafanya kazi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tulipokuwa katika jumuiya tulikuwa Tunawajua Tanzania, si lazima watuambie. Sisi wa Uganda tulikuwa tunajuana kwa makabila yetu, Wakenya walikuwa wanajuana kwa makabila yao. Watanzania hatujui makabila yao hata kidogo. Ilikuwa ni tofauti ya wazi kabisa. Sisi tunasemana kwa makabila au Kenya wanasemana kwa makabila. Unajua huyu Jaluo, unajua huyu Mkikuyu, unajua huyu sijui Mnandi. Watanzania hapana. Ni Watanzania tu basi. Na nilipokuwa nikiwashawishi Kenyatta na Obote tuunganishe nchi za Afrika Mashariki. Safari moja tumekaa Nairobi, naambia hivyo, nyinyi mna matatizo ya makabila. Hapo mna makabila Wakikuyu, Wajaluo, Wanandi, sijui nani. Na nyinyi Kenya na Uganda mna matatizo ya makabila. Sisi hatuna. Tukiungana hivi nchi hizi zikawa moja, ukabila wa Kenya utapungua, ukabila wa Uganda utapungua. Kwa nini? Kwa sababu katika nchi moja hivi ya East Africa, Wakenya mtajiita Wakenya, mkitutazama hivi Watanzania mkaanza kuzungumza matatizo yenu. Sasa mnasema tuna matatizo, mnatafuta mchawi. Mchawi yule mtamtafuta kwa Watanzania au mtamtafuta kwa Waganda. Nyinyi mtajiita Wakenya. Hamtayatafuta kwa Wakikuyu na Wajaluo, hamtajibagua hivyo. Ndani ya federation hamwezi kujibagua hivyo. Mkajiita sisi Wakikuyu, sisi Wanandi, sisi wa Meru, hata kidogo. Mtakuwa sisi wa Kenya. Mbona Watanzania hawa wanatuonea onea humu, wao wanapata mambo sisi hatupati. Mtakuwa wa Kenya ndani ya muungano. Na Waganda mtakuwa hivyo, mtakuwa Waganda ndani ya muungano wote kwa pamoja. Na Watanzania tutaendelea kuwa Watanzania hivyo, lakini kwenu nyinyi ukabila utapungua, Uganda utapungua, Kenya utapungua. Mkiwa nje ya federation, mbaki peke yenu, mtazungumza ukabila wenu tu. Hili ndilo nilianza nalo niliposema Zanzibar sasa hivi wanasema sisi wa Zanzibar, sawa sawa, maana wamo ndani ya muungano, wamo ndani ya muungano. Kwa hiyo wanaweza kusema sisi wa Zanzibar. Nyinyi hapa mumo ndani ya muungano. Kwa hiyo wale wazimu hapa wanasema sisi wa Tanganyika. Nje ya muungano hamsemi. Nje ya muungano mtasema sisi Wasukuma, sisi Wanyamwezi, sisi Wazaramo. Sasa huyo mama anasema mwaka jana niko pale tunakula, akaniambia hivyo ndivyo tulivyokuwa. Nikamwambia mama, tukiendelea Tanzania kama tunavyoendelea sasa hivi hatutakuwa hivyo. Tutakuwa sawa sawa na nyinyi. Tutakuwa sawa sawa na Uganda, tutakuwa sawa sawa na Kenya. Kwa sababu wameanza kuzungumza watu makabila. Zamani makabila Tanzania tunazungumza kama mtani tu, nawaambia wewe Mnyamwezi, wewe mtani wangu basi. Lakini sasa makabila yanaanza kuzungumzwa kama sifa, sijui sifa gani. Na watu wote waliofilisika sera kichwani. Mtu akishakuwa kesha filisika anatafuta legitimacy, uhalali. Kama hawezi kujihalalisha kwa Utanzania, atajihalalisha kwa ukabila, atajihalalisha kwa Utanganyika, atajihalalisha kwa Uzanzibari, atajihalalisha kwa udini, atajihalalisha kwa mkoa. Hawa ni watu waliofilisika. Sasa leo tunazungumza ukabila. Tunataka rais wetu. Kwa Tanzania haiwezekani. Haiwezekani upate rais ambaye hana kabila. Utampata wapi? Anasema wewe ndio huna kabila. Hatuwezi kuwa na rais ambaye hana kabila. Atakuwa na kabila. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Kumbe tufanyaje?
Lakini hatutamchagua mtu kwa sababu ya kabila lake. Hatuwezi kumkataa mtu kwa sababu tunasema fulani tunaona anazo sifa za kuwa kiongozi wetu, lakini bwana Mkara. Mkara sifa zote anazo, lakini sasa jamaa Mkara. Hatutafanya hivyo. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Mkifanya hivyo mnafanya dhambi kubwa. Lakini haifai vile vile kumchagua mtu hana sifa, hana sifa. Leo wasema mimi safari hii bwana huyu tu. Nini? Kabila letu bwana. This is nonsense. Kwa hiyo tunataka rais ambaye si mkabila, si kaburu. Si mkabila, si kaburu. Makaburu wa Tanzania ni wale wanajiita wazawa. Makaburu. Mimi siwaonei haya hata kidogo, ni makaburu. Kwa sababu kama una mawazo yale yale kama ya kaburu wa South Africa, ila tofauti yako ni kwamba ni mweusi, ni kaburu tu. Wazungu wa South Africa tulikuwa hatuwapingi kwa rangi yao, tulikuwa tunawapinga kwa ubaguzi wao. Hatuwezi kuwa na makaburu hapa halafu tukawaheshimu kwa sababu weusi. Ni makaburu tu. Sasa hapo wala msije mkadhani, mimi naambieni, msije mkabagua Wahindi mnawaita wao. Wao mnajiita sisi weusi wao. Sasa watu wazima mnazungumza lugha ya kipumbavu namna hii. Tanzania. Tanzania mnadhani kweli ni vile jambo very serious kweli mnawabagua watu kwa rangi za sisi wazawa. Mjiite sisi. Sisi weusi, wao Wahindi. Nasema ni ile ile tu. Usisi ule mtakuta hakuna usisi wote. Nasema mkisha kuwamaliza Wahindi, mtawaingilia Wachaga, mtaingilia Wapare, mtawaingilia. Hamuishi hapo. Tunataka rais ambaye si mkabila wala si kaburu. Tumetikisika hapo kidogo. Lazima tupazibe. Lazima tupate rais anayesema, no, tunakwenda wapi huko? Tunaanza kuzungumza ukabila na ukaburu. Aukemee. Na akiukemea watu wamwamini, waseme huyu inatoka hapa. Hasemi tu kupendeza. Labda niseme hili mwisho, mengine niwaachie, mtaniuliza kwenye maswali. Maana nadhani nimesema kiasi cha kutosha. Tamaliza mengine kwa sentence mbili tatu, lakini hili ni niliwahi kusoma mahala, kwa sababu watu wanajua dunia ilivyo, alafu wanadhani kila mahala ni hivyo hivyo. Kwa hiyo wanajisemea tu wakati mwingine bila uchunguzi. Kwa hiyo yuko mwandishi mmoja wa Kiingereza, kwa kujua kwamba mimi ni Mkatoliki, basi kaandika tu mahala kwamba mwalimu yule ni Mkatoliki, kajaza Kabineti yake amejaza Wakatoliki watupu. Oh, nikaiona ile. Nikamwambia Miss Weekend. Miss Weekend alikuwa akinisaidia. John, mimi sijui dini za watu hao. Hebu nifanyie uchunguzi. Hebu nifanyie uchunguzi kweli katika cabinet dini zao ziko. Maana sizijui kabisa. Sizijui. Mimi huja kuwastukia, kumbe huyu Mkatoliki au kumbe huyu. Wewe sijui. Basi akafanya uchunguzi. Fanya uchunguzi akuta hajui, akataka kumuuliza, akaona afadhali labda aulize ofisini kwa spika. Ofisini kwa spika wakasema tunachoweza kusema ni kutaja walivyoapa hapa, kwa sababu wengine walishika misahafu, wengine walishika Biblia, wengine walishika Qur'an. Sasa ile kwangu isingenisaidia sana, kwa sababu wote Wakatoliki na Waprotestanti wote wanashika Biblia. Sasa hainisaidii sana. Kwa hiyo ikanibidi nifanye upelelezi kidogo mwenyewe, nikafanya upelelezi, nikagundua Mkatoliki ilikuwa ni mimi na mwingine nani sijui na hapana, no, hapana, wakati huo ilikuwa mimi na mwingine mmoja na George Kama. George Kama. Na wakati huo George Kama rafiki yangu yeye amekwisha kuendelea, ana kina mama wawili au kisha acha. Tulikuwa hatujali kabisa dini ya mtu hata kidogo. Hata kidogo. Tulikuwa hatuchagui mtu kwa dini yake. Kwani nakuja kusalisha hapa? Tunataka rais wa Tanzania, tutajuaje kabisa? Hatujali kabisa. Niliwahi kuambia, nilipoanza kulizungumza hili wasema huyu, nilikwenda walinikaribisha mashehe wa Zanzibar. Nikafikiri hii niiseme. Niliwahi kuisema na maaskofu Tabora, wakastuka sana maaskofu niliposema nchi yetu haina dini. Maaskofu wakashtuka. Lakini nikajitahidi nikawaeleza, wakaelewa, wengine wakaelewa, wengine hawakupenda kuelewa. Basi nikaenda siku moja kwenye baraza la Idi, nikakaribishwa kwenye baraza la Idi Zanzibar pale. Mashehe wamekaa. Nikaona nitarudia ile ile hapa. Nikairudia, nchi yetu haina dini. Nchi yetu haina dini. Watu wetu wana dini, wengine wanazo dini, wengine hawana. Nikawaeleza mashehe wale taratibu taratibu kabisa. Ziko nchi zina dini rasmi, ndio dini ya nchi ile. Waingereza dini yao rasmi inaitwa Anglicanism, na mfalme wa Uingereza lazima awe Anglican. Ndio katiba ya nchi hiyo, ndio dini ya nchi, na huyo lazima awe ndio katiba. Zamani ilikuwa hata waziri mkuu, hata sasa hiyo, sasa wanabadili, lakini hata hivyo ni vigumu. Ni vigumu sijui Mkatoliki, sijui Mhindu, wapi kazi. Ndio rasmi, ndio dini rasmi ya kwao. Ireland pale dini rasmi ni Ukatoliki, na kiongozi wao kwa mujibu wa sheria nadhani lazima awe Mkatoliki. Saudi Arabia ni dini ya Uislamu, lakini si Uislamu hivi Sunni. Lazima uwe Sunni, sio Uislamu peke yake hautoshi, Sunni. Na mfalme lazima awe Sunni. Dini zingine zinaruhusiwa, lakini sio dini rasmi. Iran dini yake Uislamu, ni dini ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu rasmi, lakini sio Sunni, Shia. Wengine wanaweza kuruhusiwa, hata wa Sunni wanaweza kuruhusiwa. Pakistan Islam rasmi, Wengine wanaweza kuruhusiwa, nadhani Sunni ni Sunni. Wengine wanaruhusiwa sugua, wengine hata wanajidai, wengine Kadiani. Hapana, hakuna ruksa. Kadiani wa zamani Waislamu, lakini hapana, hapana, sio kwa hapa. Mkafanyia Uislamu wenu huko, lakini sio hapa. Ndivyo zilivyo nchi huko Tanzania. Nawaeleza mashehe pale, sivyo ilivyo, hatuna hiyo. Kwa maana hiyo, mimi Mkatoliki, lakini dini yangu si dini ya Watanzania, wala si dini ya serikali ya Tanzania, wala si dini ya CCM. Nyinyi hapa Waislamu, fine. Tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, tukalikazania hilo, nadhani likaeleweka, likawa limeanza kabisa kueleweka. Lakini mambo haya ya misingi yanataka yasimamiwe katika nchi changa, lazima yasimamiwe. Ukiacha watu wanarudi kule kule kwenye mawazo ya kijinga jinga. Ukabila kama ukabila, sisi bado wakabila sana. Kwa hiyo la ukabila lazima liendelee kupigwa vita mpaka life. Halijafa. Halijafa. Ukiwaminya hawa kidogo utakuta ukabila uko karibu pale pale tu. Aliwahi kunitania sijui nani? Aliwahi kunitania, anamtania anamtatia George kama wamekwenda, nilikuwa nimewatuma kwenda Zaire. Sasa wanarudi. Wanasema ndege ikaanza kuruka ruka. Karuka mara ya kwanza akasema my God, anasema kawa kama my God. Ikaruka zaidi akasema mama yangu wewe. Iliporuka zaidi zaidi akasema mawe. Kwenye hali ngumu, kwenye hali ngumu ya kweli kweli, nyinyi mtasema mawe. Ukabila bado. Kwa hiyo ukabila lazima uendelee kupiga vita. Hapana kukaa nasema Tanzania hatuna ukabila. Hapana. Hapana. Watu hawajawa wa Tanzania bado. Bado. Kwa hiyo lazima kuendelea. Kuendelea. Na watu wana udini udini. Wana udini udini. Kuna watu kabisa wanatamani nchi hii iwe ya Kikristo. Wajinga. Kuna watu wanatamani nchi hii iwe ya Kiislamu. Wajinga. Nasema natumia neno zuri, wajinga, sisemi wapumbavu, wajinga. Tunataka rais wetu akiwa Mkristo ajue hatumchagui kwa sababu ya Ukristo wake. Akuwa ni Muislamu ajue hamtumchagui kwa sababu ya Muislamu wake. Hatumchagui awe rais wa Wakristo wala hatumchagui awe rais wa Waislamu. Na tunataka hilo alijua na alikubali kwa dhati na alisimamie. Ndiye kiongozi wetu. Alisimamie kwa dhati na bila woga. Ndiye kiongozi wetu katika nchi changa namna hii ambapo watu haraka sana kukimbilia ukabila, haraka sana kukimbilia udini. Tunataka kiongozi wetu awe imara kabisa katika mambo haya. Sasa ningekuwa na nafasi ya kutosha ningezungumza, tunayo matatizo ya uchumi, tunayo matatizo ya huduma za jamii na kadhalika. Sizungumzi hiyo. Nitaacha kiporo. Kwa hiyo narudi pale nilipotoka. Mengine mkitaka nitajibu nayo katika maswali na majibu. Kwa hiyo nasema ningependa mjadala wa sasa.
Uwe unahusu mambo hayo na yale niliyoacha juu ya uchumi wetu, uchumi wa nchi yetu, juu ya hali huduma zetu, shule. Nilikuwa Mara juzi, mwaka juzi nimekaa na mkuu wa elimu wa mkoa kule, na nanung'unika kwamba nadhani idadi ya watoto wanaosoma inapungua. Akasema mwalimu, hapa Mara sasa hivi ni asilimia ya watoto wenye umri wa kwenda shule ambao wanakwenda shule sasa ni 62. Mwaka jana kwenye Christmas na kwenda, amenikaribisha mkuu wa mkoa Joseph Butiku, amenikaribisha kwenye karamu, kwenye shughuli ya mkoa pale. Anaeleza katika hotuba yake, anasema hii imeanguka sasa ni 40 na kitu hivi. Ni 40 na kitu. Tulifika mahala nadhani katika Afrika nzima tulikuwa literacy ni wa kwanza, 91% literate. Katika hali hiyo sasa tumeanza kurudi, tunarudi kule kule tulikotoka. Mtakuwa na maendeleo ya watu hata kusoma na kuandika hawajui na mtu hajali. Sasa yako hayo. Juzi juzi nilikuwa nyumbani pale, kitoto kimoja kibinti kina bahati mbaya maskini kinaumwa kifafa, kinaanguka kifafa. Kiko nyumbani kwangu pale. Kina kitoto chake hivi kimeingiwa na kifafa, kipo karibu na ukuta hivi, kimejigonga ukutani hivi, kimeumizwa sana. Alikuwepo mtu amewahi kale katoto amekachukua. Huyu binti watu wako pale wamekachukua, wamekapeleka hospitali. Kamepokelewa, hakutibiwa. Alikuwa hana fedha. Alikuwa hana fedha. Masikini, masikini kabisa. Alikuwa hana fedha. Mpaka dogo kake kakakimbia kwangu, akaja akasema tumeshampeleka lakini hakutibiwa. Wamempokea lakini hakutibiwa. Amepasuka hapa. Sasa yako hayo, nasema yako hayo mengi ya kuzungumza, lakini
There's always the next time.
there is always the next time.
Your Excellency, Mwalimu.
Yes, yes, yes.
My name is Hannelore Gaddert from German TV and the European Cultural Channel Arte. It's a pleasure to be here, invited at the press conference. Please, as chairman of the South Center, regarding African countries since independence, where do you see still urgent problems which need urgent solutions? You mentioned so strongly corruption, but isn't it also a lack of leadership, a lack of commitment to the people?
Thank you.
Yes, that is true. And really that's what we have to address. There is no way in which we can begin to deal with the problems of Africa without leadership and without commitment. People give the example of the development of the Asian countries. If you go to Asia, one thing which strikes you is the commitment of the state to development. There is a tremendous commitment by the state to development. They are not uncorrupt. But I heard a story that there is a difference between corruption in Asia and corruption in Africa. In Asia, if there is a contract to build a road, that contract might be awarded to the son of the president. In Africa, it might also be awarded to the son Of the president. The difference. In Asia, the road will be built. In Africa, it will not be built. So, it's true. Commitment is important. And you have to have a commitment to development. You see it in Japan, it is that commitment of the government of Japan to development. Even now. They're a developed country, but there is a tremendous commitment by the state. Don't listen to this nonsense that the state should give up the direction of the economy. It's nonsensical. And we have so many stupid leaders who think you can develop a country, that somehow you can hand over the development of your country to something called private enterprise, unregulated. Unregulated. Unaachia tu basi. Maneno ya kipumbavu. Nani wameacha? Who has done it? The Japanese have not done it, the British have not done it, the Germans have not done it. Huh? They meet, they will be meeting in Halifax in June, they will be meeting in Halifax. What for? To drink tea? What do you think they're going to do in Halifax? The big seven are going to meet in Halifax. To do what? To discuss how to control the economy. It's not a meeting of bankers, it's a meeting of presidents and prime ministers on the economy. Yeah? And this ignorant people in Africa are being deceived, you know, don't leave it to the private sector. Where is the private sector? Where is the private sector in Tanzania to which you are going to leave this development of the economy? Where is it? It needs nothing. It needs nothing before you can have it. Is it? So you're nursing. This is what the Asian countries have done. And they go on nursing it. So the Japanese did it. Korea. Korea, tough. Tough. It's only now they are beginning to open up their market. How do you open up your market to big competitors when you have no power to compete with big competitors? This is ridiculous. I mean, it's like, madam, I'm sorry. You know, in the world of boxing, yeah? In the world of boxing, there are heavyweights, middleweights, yeah? Flyweight, featherweight, and although the rules are the same, you put them separately, in separate rings. No? The heavyweights in their own ring, you see? The middleweights in their own ring. You know? You don't put in the same ring, you know? A heavyweight and a featherweight. Never! Never! How do you do that? That is murder. It can't be called freedom. But that's what the big seven are telling us to do. That Germany and Burkina Faso should get in the same ring. And that is called globalization, freedom, liberalization. This is nonsense. This is absolute nonsense. You protect the weak until they become strong before they can compete. Always. This is the rule. This is the rule everywhere. But our leaders, even if we tell them that, they dare not argue. They can't argue. Wanaogopa. You can't say no. So, one, as you say, one is the weakness, our own weaknesses, the internal weaknesses, and really until we remove those internal weaknesses, we can't begin. But the internal weaknesses are not the only problem. The problem is this pressure from the rich that we should open up our markets for competition. I'm told we have opened now here for banking, for instance, banking. Now banking, Tanzania banking to compete with Europe, with the European and North American banking. This is nonsensical. Is NBC free to open a branch in New York? NBC? Can NBC really open a branch in New York? So when you are saying, you know, let's be treated equal, are you really saying that this equality will give NBC an opportunity to open a branch in New York? This is rubbish. Absolute rubbish. So these big banks, they come to Tanzania, I'm told they're beginning to come.
And then they find the NBC. They now complain, they're complaining. The NBC is too big, we can't compete for it. NBC big for what Northern Bank? Kabenki gani ka NBC hapa? Nasikia wananung'unika, wanasema hii benki sasa lazima mtupe ruksa tununue matawi yake. Na inawezekana watu wetu wakubali. You see? So, I'm sorry, I've answered your question. But I didn't want to touch that. I did not want to touch that because that's another area where once provoked, I don't stop. So,
We'll take your question, David.
Mwalimu, jina langu David Majebere, na miaka 54. Mimi nimepata bahati, mimi ni mwandishi wa habari wa siku nyingi, Africa Now, New African, African Business. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi nimepata bahati ya kupata interview na wewe mara mbili mara tatu. Kitu kimoja ambacho nashukuru kwa mkutano huu ni kwamba miaka yote hii, mwalimu, umeshow your unflinching integrity na patriotism. Kitu kinachonitia wasiwasi ni kwamba wakati Azimio la Zanzibar lilipopitishwa, kwa nini hukuprotest kidogo? Jambo la pili, viongozi wa nchi hii wamekuwa sasa wanachaguliwa kiholela. Kwa nini pasiwe na vetting ya vyeo vyote, mabalozi wote, kuonyesha kwamba hawa watu wanafaa kututumikia huko nje? Jambo la tatu, tunasikia sasa viongozi wote wa zamani wanajengewa magorofa na kila kitu kama kazi, kama sehemu zao za pension. Kwa nini mambo haya kama ni kweli yanafanyika wakati hatuna dawa, hatuna madawati, hatuna hela za kuendeshea huduma zingine? Natumaini unaweza kutuelimisha kidogo katika mambo haya. Asante.
kuna tofauti ya maoni na maswali. Sasa mtu anayetaka kuniuliza swali aniulize swali, nitajibu. Kama maswali yamekwisha, maana naondoka kwenda Butiama leo.
Mwaka 89 mwezi Agosti, wakati tunatangaza kuna mchakato katika uongozi wa chama, nilikuuliza swali kwamba iwapo wakati ule ulikuwa unaona ni wakati mwafaka wa kuondoka baada ya miaka 2 tu ya kuwa na rais mpya. Ukasema ulidhani kwamba katika kipindi kile rais tulikuwa tumempata alikuwa amekuridhisha kabisa kwamba alikuwa na uwezo wa kubeba kofia zote mbili. Mwalimu, bado nafikiri hivi?
Sasa rais huyu anayetoka si mgombea.
Asante. Mimi jina langu ni Neli Kidela, natoka Radio Tanzania ama nafanya kazi Radio Tanzania. Swali langu ni kwamba kwa kuwa sasa tumeziona zile nyufa katika nyumba yetu, na wewe ni baba yetu wa taifa, tunaomba ushauri wako kwa chama kinachotawala hivi sasa na serikali kwamba ukionyesha hizi nyufa ili kiweze kujirekebisha pale panapohitajika, ili nyumba yetu sasa ipate kuwa imara.
Hili pamoja na kwamba Ni ombi nitalisemea kidogo, au viongozi wetu au kusema chama chetu ni watu, maana ni watu. Haya ninayoyasema, pamoja na kwamba nyinyi ndio mmenipa nafasi kuyasema, matumaini yangu ni kwamba hamtayafanya siri, kwamba mtajitahidi yajulikane kadri inavyowezekana. Kujibu mama kwa makini zaidi, wanachama wa CCM watafanya makosa. Nimeeleza huko nyuma, nazidi kusisitiza, watafanya makosa wakiwaachia kila kitu viongozi wao. Hawatafanya. Kwa hiyo wanachama wa CCM, na kwa sababu tunazungumza, tutakachozungumza ni rais wa nchi yetu, si rais wa CCM. Wanachama wa CCM ambayo watakuwa nafasi katika kujitahada za kuweza kutusaidia nani awe mgombea wao ambaye wanachama wananchi wakipenda atakuwa rais. Wanachama wa CCM na wananchi wa CCM na wananchi wa Tanzania wasiachie mzigo huu waachiwe viongozi. Viongozi wetu ni wale wanaoutaka urais. Mimi sisemi hivyo kama kwa utani utani, kwa sababu hili ni jambo la nchi. Wanataka urais. Nimeshauri tuache mizengo, tufanye namna ya kumpata mgombea wa CCM. Nikizungumza CCM, nilikuwa nazungumza kama mwanachama wa CCM. Namna ya kumpata mgombea wa CCM iwe open, wazi. Yaani uje, sio utake urais kisiri siri. Useme nataka kuwa rais, alafu uje tukuulize kwa nini. Ndio, nataka kuwa rais wetu. Huwezi kuwa rais wetu kichini chini. Ukitaka kuwa rais wetu sema mimi nataka kuwa rais wa Tanzania. Basi sasa pita pita. Pita pita. Au mimi nataka kuwa mgombea wa urais wa CCM. Basi pita. Pita pita, tukuulize kwa nini unataka. Tukupime, tukuone, tutakuwa na muda mzuri kabisa wa kupima na kuona. Tuulize bwana, tunazo nyufa hizi, wewe unazielewa? Utatusaidia katika nyufa hizi? Unaona? Utajibu naam, mimi nyufa hizi nazijua moja moja, ya kwanza, ya pili, ya tatu, moja moja nazijua. Mimi msimamo wangu barabara. Tutakupima. Halafu hivyo hivyo tunawapima, tunawapima, wanapita, tunawaelewa elewa. Hatima yake huko atatokea mmoja huko. Lakini tumepita pita, tumewapima, tumetoa maoni yetu. Nitaka iwe hivyo. Nikamwambia fanyeni hivyo, msiogope. Acha watu hawa wapite pite, wapite pite, wapite pite, wanaotaka kuwa wagombea wa CCM, acheni wapite. Kwa wanachama, mbona kwa madiwani mnafanya? Kwa madiwani sasa mnatafuta maoni ya wananchi. Ya wanachama, nadhani ya wanachama. Ndio, wanatafuta maoni ya wanachama. Hata kwa wabunge, hata kwa wabunge wanatafuta maoni ya wanachama. Sasa kama mmeshaamua kwa madiwani mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa wabunge mnatafuta maoni ya wanachama. Kwa nini kwa rais? Kwa rais wa nchi yetu msitafute vile vile maoni ya wanachama. Sasa tafuteni maoni ya wanachama, msilionee haya jambo hili. Oh. Sasa hilo Paulo mmekataa kidogo. Wamekataa kataa. Sasa wameamua, nasikia wameamua kwamba tachukua kadi, imebadilika kidogo, nachukua fomu. Kwa fomu ya kutaka utajaza nadhani watu 250. Watu wanachama 250, wakisha nikishapata wanachama 250 katika mikoa isiyopungua 10, basi napeleka karatasi hiki. Alafu Central Committee, hii tunazungumza habari ya CCM. Central Committee Itakaa itayazungumza majina yale, alafu kama yanazidi matano itaya shortlist, itapendekeza matano kwenda kupeleka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu itayatazama majina yale, alafu ikiridhika nayo vema, nasikia ikipenda kupunguza inaweza kupunguza, lakini haiwezi kuongeza. Ndio, kwa sababu unaweza kupunguza, wanaweza wakasema watu hawa walikuwa 10. Sisi tunaona katika badala ya huyu afadhali mngechukua yule mliyemwacha mkamweka. Wanaweza kufanya hivyo. Wanaweza kufanya hivyo. Sidhani kama itatokea, lakini wanaweza kufanya hivyo. Sasa halafu matano haya ndiyo yanapelekwa kwenye mkutano utakao mteua mmoja katika. Sasa tuliposikia hivyo tumejaribu kuambia sasa kama hivyo ndivyo inaelekea kwamba siku ya kwanza kabisa ambapo wanachama wa CCM pamoja na wale watakaokwenda kupiga kura na wananchi wote wa Tanzania, maana hamwendi kutafuta kuchagua rais tarishi, mnakwenda kuchagua mtu wa kuwa rais wa nchi yetu. Siku ya kwanza tutakaposikia rasmi ni majina mangapi CCM itapeleka ili mmoja achaguliwe, itakuwa ni siku hiyo National Executive itakapoyatamka. Sasa nimejaribu kuwaomba, nimesema nao wote karibu, fanyeni kipindi hiki kati ya siku ile majina haya yanatangazwa yale majina matano, siku ile yanatangazwa na siku ile ambapo yatapigiwa kura, tupeni wiki 5 au 6 kusudi wanachama wale watakaokuja kuwapigia kura watafakari, wasikie maoni ya wanachama wenzao, wasikie na maoni ya wananchi, kwa sababu mnakwenda kuteua mtu ambaye atakuwa rais wake, rais wa nchi akichaguliwa. Kwa hiyo msipuuze maoni ya wananchi, wapeni muda, msiwaambushi wajumbe, msiwaambushi. Mnatoka hapa kwenye mkutano wa National Executive mnaingia kwenye uchaguzi, wapeni muda. Nikaeleza sababu mbalimbali za kukataa hilo. Ya kwanza, haitoshi. Ya kwanza, gharama. Gharama mwalimu, itakuwa gharama. Gharama za kufanyaje? Gharama za kwamba kama National Executive itakuwa yuko Dodoma pale. Sasa wakikubali ninavyosema mimi, itabidi waondoke waende kwanza nyumbani, zipite wiki 5 au 6. Baada ya wiki 5 au 6 hizo ndipo waje tena. Kwa hiyo watakuja tena pamoja na wajumbe wengine. Hiyo iko gharama hiyo. Wanaona inawapa matatizo. Sasa watu wazima naona tabu sana kuikubali ile. Kama kweli mnalikubali, maana semeni kwamba hili la wiki 5 au 6 si la muhimu, semeni hivyo, lakini msiseme ni muhimu lakini gharama, kwa sababu National Executive ikutane, watu wazima wanasema jamani, lakini kweli kwa sababu tunakwenda kuchagua mtu ambaye tunataka kumpendekeza kwa wananchi, ni vizuri kweli hawa wagombea hawa wajulikane mapema kabla ya wanachama wetu. Kwa hiyo tuwape wananchi wiki 5 au 6, lakini ziko gharama. Sasa gharama zenyewe ni nini? Gharama zenyewe ni za wajumbe wa National Executive kwenda na kurudi kwao. Sasa madhali mnajua hivi nyinyi watu wazima, waambieni wajilipie. Ndio, kama ni muhimu au si muhimu. Kama ni muhimu na fedha hamna, maana chama ni chama. Kama ni muhimu na fedha hamna, waambieni wale, mtazungumza pale watu wazima, mtasema mnajua gharama zake, fedha mnajua tu, lakini jambo hili muhimu. Muhimu kabisa. Tulifanye, tuwape wanachama na wananchi nafasi wawazungumze hawa kabla hatujachagua. Wangeweza kulipa. Nasema hilo moja ambalo naona nashangaa sana kwamba sababu kubwa nilieleza hiyo ndio, wala mwalimu usidhani kwamba kuna sababu nyingine, ni hiyo hiyo. Jana juzi nikaelezwa nyingine na mkubwa vile vile. Nyingine ya kuchekesha kabisa. Lakini mwalimu, unajua wewe unataka kipindi kirefu watu hawa wajulikane mapema, lakini wenzetu nao watafanya hivyo hivyo.
Ndio mnasemaje? Hawataki wagombea wa CCM wajulikane mapema. Nikasema lakini kusema hivyo, niliwahi kusikia mwana kiongozi wa chama kimoja anaulizwa nini sera ya chama chenu. Huyu mtu nilimwambia, huyu aliyeniambia mkubwa kabisa, nilimwambia niliwahi kusikia kiongozi wa chama kimoja ameulizwa nini sera yenu, akasema sera yetu siri bwana, maana tukieleza wataipiku chama kingine kinaweza. Sasa hii sera ya siri imekuwa jando, maana jando si sera ya sasa Paul, viongozi wa CCM wananiambia kwamba wanataka wagombea wao wawe siri. Wawe siri mpaka lini? Sasa hilo sasa, kwa hiyo sasa wameamua, nasikia wameamua siku 7, itakuwa ni siku 7 kati ya tamko hili na kwamba watano hao au wane, maana si lazima hao watano, watano au wane ambao National Executive inawafikisha kwenye mkutano mkuu ni hao, basi watatamkwa, alafu baada ya siku 7 wanapigiwa kura. Ndivyo wanavyofanya. Sasa nasema this is a terrible mistake. Paulo, this is a terrible mistake. Kama kuna mjumbe wa National Executive wamo, that's a terrible mistake. Kwa sababu msidhani, maana sababu nilikuwa natoa sababu mbili. Kwa kusema tupeni muda, wapeni wanachama, wapeni muda na nchi ipeni muda. Nilikuwa natoa sababu mbili. Sijui zote kama ni halali, sijui wenyewe mtaamua. Nilikuwa nasema hivi, ukivitazama vyama vyetu vya upinzani vilivyo sasa hivi vibovu vibovu, siku CCM watakapomtamka yule kwamba huyu ndiye mgombea wa CCM, huenda wamemtamka rais, huenda wakawa wamekwisha kututamkia rais wa nchi yetu. Sasa watu wasimtamke bila kupatapata kidogo maoni yetu, wasifanye ni jambo lao tu, si lao, ni letu. Hiyo sababu ya kwanza niliwapa. Ya pili niliwaambia, pamoja na kwamba vyama ni vibovu, lakini vipo. Ni vibovu lakini vipo. Kama vipo, basi mwanze kujifunza maadili ya kuwa na vyama vingi. Na kama mna vyama vingi, hamtapuuza maoni ya wananchi. Mtasema hivi, CUF watamweka nani? Watamweka fulani. Fulani hana matatizo. Chadema watamweka nani? Watamweka fulani. NCCR Mageuzi watamweka nani? Najua kwa nini mtacheka, lakini hayo nilikuwa nayasema zamani tu. Nasema lazima mjifunze kusema hivyo. Kwa hiyo mtasema bwana, kama hatukuweka mtu barabara, mtasema hivyo lazima. Lazima. Hamtalifanya jambo lile ni lenu tu la nyumbani tu kana kwamba mnachagua tarishi pale. Mtasema kama hatukuchagua sawa sawa mtu wa kumkabili huyo fulani, hapiti mtu wetu. Lazima mfikirie. Sasa nilipokuwa nikisema ndio huko. Sasa matumaini yangu ni kwamba hili la pili sasa, mjumbe wa National Executive, hili la pili sasa mlifikiri, msilipuuze tena. Hili la pili msilipuuze tena.
Zanzibar. Nilikuwa na vijiswala viwili kwako. La kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kukupongeza kwa maoni yako ambayo imetupa msingi wa kuweza kupata rais. Swala ni kwamba hivi sasa rais anayeongoza Tanzania anatoka Zanzibar, na kuna uwezekano pengine katika sifa hizi tukapata tena mtu mwingine kutoka Zanzibar. Bila shaka kutakuwa na manung'uniko. Nini ni maoni yako iwapo tumepata tena rais kutoka Zanzibar, jinsi gani tunaweza? La pili, mheshimiwa, muungano au katiba ilikuwa ni moja kati ya nyufa ulizitaja, nyufa ambazo kwa maoni yangu mimi kwamba katiba yenyewe vile vile inaonyesha ina ufa ambao inaruhusu watu kudadisi uhalali wa muungano. Uhisi kwamba ni wakati sasa kwamba swala la muungano lisiwe sera ya chama bali lilindwe katika katiba ya nchi. Asante.
Sasa mimi nilidhani swali la kwanza limejibiwa na maelezo yangu. Tazama, mimi sikubali ujinga unaosema tunapeana zamu. Najua sasa hivi hii habari ya zamu, sasa zamu ya Zanzibar imekwisha. Sasa safari hii ni zamu ya bara. Hii zamu imeandikwa wapi? Hii tumeandika wapi? Hivi kweli tungepata Mzanzibar? Nauliza Tanzania tu. Nauliza. Hivi tukapata Mzanzibar? Nimeeleza, nasema tunataka mtu hivi kweli angekuwa anapatikana Mzanzibar? Anazo sifa zote. Ila basi tu ni Mzanzibar. Tanzania ambayo nilikuwa rais wake mimi, inasema tutamkataa pamoja na kwamba anazo sifa zote, lakini tutamkataa maana Mzanzibar au Mkara. Maana vile ninavyosema huwezi kumkataa Mkara kwa sababu ni Mkara, huwezi kumkataa Mzanzibar kwa sababu ni Mzanzibar. Sasa hilo kwangu ni la msingi kabisa. Tutafute mtu mwenye sifa. Tukitokea ni msururu wake, msururu ni wa bara, wa bara, wa bara, wa bara, wa bara. Potelea mbali. Ndio. Tunapeana zamu maana yake. Akitokea ni Muislamu, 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 potelea mbali. Kwani tunataka mtu, kwani tunataka popu hapo? Popu ndio hawezi kuwa Muislamu, lakini sasa rais wa Tanzania tunaweza kuwa na msururu wa Waislamu 20. Hapana maneno. Tuna maneno gani? Hatuna maneno. Tuna vigezo vingine tu basi tutakavyovitumia kumchagua rais. Basi. Sasa hilo nimelijibu. La pili lile nadhani halina haja.
One last question. Let's decide now. Let me decide now.
Okay, fine, upesi.
Yeah. Two last two questions, okay?
Ali Mkumbo.
Ali Mkumbo, yeah, very good.
Naitwa Mkumbo Ali kutoka Daily News. Mwalimu,
Yuko?
pamoja na kwamba ulisema hutaki kuongelea watu, lakini huko nyuma katika mikutano yako na sisi uliwahi kusema kwamba upinzani wa mara wa kisiasa hapa nchini kwetu inabidi utoke ndani ya CCM kwa sababu vyama vya upinzani ni vidogo kama ulivyorudia pia leo. Je, unafikiri kujiengua kwa Bwana Mrema kuna jibu swala lako hilo kwa namna yote?
Mimi nadhani maswali mengine nikatae kuyajibu. Basi. Sababu ndio lazima nikatae kuyajibu sababu tazama, sikuja hapa kuzungumza watu. Nimewaambieni mapema kabisa. So nasema niliwaambieni mapema kabisa. Mtu anayedhani leo nimekuja hapa kuzungumza habari ya Mrema is a damn fool. Mimi nimekuja Hapa kueleza mambo ya nchi yetu. Sasa mnema mimi. Kuna wengine anasema leo mwalimu
Mimi naitwa Mboneko Mnyaga kutoka East Africa. Mwalimu, pamoja na kwamba naomba kidogo kuuliza swali ambalo linatuhusu sisi waandishi wa habari na kazi yetu kwa kweli. Na nasikia kwamba utaliongelea, lakini naomba tu niulize hili kwamba mwalimu, nadhani ni haki kwamba vyombo vya habari vifanye kazi ya kutunza siri za serikali wakati serikali yenyewe haitunzi siri? Moja. Halafu nilikuwa pia nina swali kuhusiana na hotuba yako kwamba ubaguzi. Katika ubaguzi inawezekana kabisa kwamba wachache wakawa wanawabagua walio wengi, na ubaguzi wa wengi ukawa tu reaction kutokana na wachache, kwa sababu wapo wachache hapa ambao wana dini na community zao ambazo mtu huwezi kuingia wala kuoa huko siku 10 umezaliwa huko. Sasa hii naye katika nchi yetu ambayo haina dini, haina kabila, haina rangi, inaweza kuruhusiwa kuendelea. Swali langu la tatu mwalimu, nilikuwa nasema kama tutaendelea, Watanzania wataendelea kwamba hawa wawe Watanganyika, hawa waendelee kuwa Wabara, madhara yake nasema. Lakini je, kama ni wimbi ndio linalokuja hiyo, hatima yetu utafikiri mwalimu kuna jinsi ya kuzuia?
ngoja ili nitalijibu, ila mwisho nitalijibu. Ila mwisho nitalijibu. Wa Tanzania kama mnapenda kucommit suicide, mimi siwezi kuwazuia. Wame commit suicide Burundi, Rwanda pale. I can't prevent them. So if you want to do it, you can go ahead and do it. Mimi ninayo duty tu. Kama raia wa nchi, kama rais wenu wa kwanza, ninayo duty kuambieni watch out. That's all.
For the last question.
Last question, last one.
Mimi mwalimu naitwa Eda Sanga, niko Radio Tanzania Dar es Salaam. Mwalimu, kwa hizi sifa ulizotoa kwa kiongozi wetu watatu wa nchi hii, kwa maoni yangu huyo mtu hajazaliwa. Na si hivyo tu, lakini nakumbuka, utanisahihisha kama nimekosea, katika uhai wa utawala wako uliwahi kumgroom mtu mmoja ili atwae madaraka. Mtu huyo sasa ni hayati, na uliposikia habari kwamba amekufa ulilia sana mwalimu. Sasa ninachotaka kuuliza ni kwamba kuna ubaya gani kwa watu kuandaa viongozi? Kwa sababu naona tatizo moja lililopo hapa ni kwamba watu wanatwaa tu madaraka, hawaandaliwi, kuona kwamba wao
Can you just repeat the last part? About Hayati
the last paragraph, kwamba kuna ubaya gani au kwa nini kuna matatizo? Ni marehemu Sokoine,
Sawa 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 sawa.
ni huyo tu ambaye namkumbuka, ambaye alikuwa groomed ili aje atwae madaraka. Sasa kuna ubaya gani kuwa groom watu ambao tunawa identify mapema kwamba wanaweza kuongoza nchi hii? Kwa sababu leaders hawazaliwi, wanakuwa groomed. Sasa naomba hiyo challenge mwalimu unijibu.
Kwanza niseme lile na kwamba kiongozi niliyemweleza mwenye sifa hizo hajazaliwa. Sasa actually nimeeleza sifa ambazo lazima yupo. Hakuna hata sifa moja nimeeleza ambayo hayupo. Lazima yupo. Mtanzania committed wapo. Watanzania tu kabisa kabisa, Watanzania hawajui habari ya Uzanzibari, hawajui habari ya Utanganyika, wapo. Wapo kabisa. Watu wanaoheshimu katiba ya nchi yetu, wanaheshimu kabisa kabisa. Wapo. Watu wanaojua kwamba lazima uendeshe nchi kutokana na sheria, wapo, wapo chungu nzima tu. Watu waaminifu ambao hawaongeki, wapo. Wapo chungu nzima, wako.
Na kama wao wapo tu, wapo chungu nzima, watu ambao pamoja na kwamba ana dini lakini anaheshimu dini za watu wengine, wapo. Watu ambao wana kabila lakini wanaheshimu kabila za watu wengine, wapo. Watu wenye uwezo wa kumwambia mkewe, bwana, sikuja hapa kuja kufanya biashara, wapo chungu nzima. Sasa sio sasa. Kwa hiyo sikutaja sifa, nimefanya makusudi sana, nimefanya makusudi kabisa kutaja sifa ambazo lazima zifikiwe na mtu serious. Wala mimi sijui kama kweli wakati ningekuwa natoka necessarily ange succeed, sidhani. Lakini kama angekuwa yupo, that's a different thing. That's a different thing. Sababu mimi sidhani kama kweli mtu na mtu kama mimi sidhani kama nilikuwa na mgurumo. Alikuwa yupo, kaonekana kwamba ni mgurumo, lakini wameonekana wengine. Nao tumewagurumu.
Mpaka kesho, lakini there's always a next time, na tukipata fursa naomba.